Kwa majina naitwa Xavier Tobias Chua, ni mwandaaji wa The Great Arusha Health Run tukiwa na kampuni inaitwa Quality Sports Promoter. Hii The Great Arusha Health Run inafanyika hapa mkoani Arusha, ni season 5 na itafanyika siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi wa 7, yani Jumapili hii. Na mbio yetu itakuwa na kategori mbili, kilomita 10 na kilomita 21. Mbio itaanzia pale Arusha DC Sekei halmashauri pale, na muda wa kuanza mbio ni saa 12:30. Viingilio katika mbio hii ni shilingi 30,000, na katika hiyo 30,000 kuna package ya t-shirt nzuri kabisa ya kisasa. Kutakuwa kuna medali baada ya kumaliza kukimbia pamoja na ile namba ya kukimbilia. Pia kutakuwa kuna free breakfast kwa wakimbiaji wote ambao watashiriki katika mbio hii. Vile viingilio tunavyovipata katika mbio hii ni kwa ajili ya kuweza kuaccommodate zile gharama za afya. Kwa hiyo wale wakimbiaji na ambao sio wakimbiaji wanakaribishwa katika viwanja hivi vya halmashauri Sekei kwa ajili ya kupata hizi huduma za afya ambazo tayari tumeshazikusanyia. Na huduma zenyewe ni upimaji wa homa ya ini, kuna upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama, na watakaogundulika wana dalili za mwanzo watapata matibabu papo hapo. Alafu pia kutakuwa kuna uchangiaji damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto, huku tukiunga kauli mbiu ya tuwavushe salama mama wajawazito na watoto. Pia kutakuwa kuna upimaji wa VVU kwa hiari, kutakuwa pia kuna chanjo ya uviko 19. Katika mbio hii mtu akitaka kujisajili kwa sasa hivi hajachelewa sana, japo ndio mida lala salama. Ukitaka kusajili unaenda pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium na utamkuta dada getini pale anafanya usajili. Ukilipia 30,000 utapata vitu vyako papo hapo. Na pia unaweza ukalipa kwa njia ya mtandao au ukalipa kwa kupitia ile lipa namba yetu ambayo ni 58 155 22, 58 155 22. Kisha ukishalipia unatuma confirmation kwenye namba 0755 660 440 kuelezea unakimbia umbali gani na saizi yako ya t-shirt. Changamoto tunazokutana nazo ni wakimbiaji wanashindwa kusajili kwa wakati, wanashindwa kujitokeza mapema ili kuweza kumpa nafasi nzuri ya mwandaaji aweze kujua kwamba anawaandalia vipi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo sana. Watu wanapenda kusajili pale last minute, tofauti na vile ambavyo ingepaswa. Mtu akishaona tangazo akisajili mapema anakuwa anajiandaa pia na mazoezi, anakuwa anasubiria tu siku ya tukio. Tukisonga vizuri, tukifanya vizuri, na hata wale wanaokimbia katika hizi mbio zetu kwenye hii brand ya Quality Sports Promoter ni mashahidi wazuri, wameona jinsi ambavyo tuna upload mbio zetu, tunapo upgrade vitu vyetu na jinsi ambavyo tunaendelea kusogea katika level za kimataifa. Matarajio makubwa pia mwakani tunategemea mbio yetu iwe na kilomita 5, iwe na kilomita 10, 21, 42 na pia kitengo maalum cha wale wasiojiweza, yani disable, yani inamaanisha wale wenye ulemavu au wana kitu fulani katika miili yao, kutakuwa kuna category ambayo ni special kwa ajili yao. Wito wangu kwa serikali ni kuendelea kusapoti hii michezo kama wanavyoendelea kusapoti, lakini pia waendelee kuongeza juhudi zaidi, pamoja kwamba tunajua wizara yetu ina bajeti ambayo inatoka katika michezo, especially katika mchezo huu wa riadha, lakini tunaomba waongeze effort kubwa zaidi kwa ajili ya kutafuta macoaches, kufanya nini, kuandalia wale wakimbiaji diet ambayo inashauriwa na mwalimu katika kukimbia, kwa sababu kama mnavyoona Tanzania pia tunafanya vizuri katika mataifa. Umeona kwenye World Athletics juzi tumeshika namba 7. Gabriel Geay ameweza kuipeperusha bendera yetu ya taifa vizuri. Kwa hiyo kwa serikali wakiweza kuongeza attention kidogo katika mbio hizi za riadha, wakianza na vijana wadogo zaidi, wakikuza vipaji, na imani kabisa sisi tutakuwa tuna vinara katika hizi mbio. Kwa namna pekee napenda sana kuwashukuru wale waliotushika mikono kuhakikisha hii mbio yetu ya The Great Arusha Health Run mwaka huu wa 2022 unaenda mubashara na kwa ufanisi mkubwa. Nawashukuru sana Happy Sausages kwa kuhakikisha swala la chai linaenda sawia, pamoja na la Vikato Catering ambao wanatufanyia service katika zile bufeti ambazo ni za kisasa kabisa.
Pia kipekee tunawashukuru radios zote ambazo wamekuwa wakitufanyia matangazo katika hii mbio yetu. Tunamshukuru pia Hapson Keki kwa kuweza kutufanyia kaki kwa wale watu wote waliozaliwa mwezi Julai. Namshukuru pia Salvador Cosmetics, namshukuru Bond Security kwa ajili ya kuhakikisha swala la usalama barabarani linaenda mubashara. Pia nawashukuru jeshi la polisi kwa sababu wao ndo wana mandate ya ulinzi na usalama, wamekuwa wakitusaidia sana katika zile junctions na sehemu ambazo ni korofi. Kipekee pia namshukuru Toll Electronics kwa kuweza kutusapoti kwa mchango wao wa kifedha kuhakikisha kabisa swala hili linaenda mubashara.